Karibu Tuzo Online.
Maandalizi alikuwa mazuri. Changamoto zimoja zimoja, lakini sio za kwetu tu, ni wakati wa timu za taifa unakutana wachezaji wameenda huku. Sasa kwa hii window ilikuwa ni senior players, under 23 players. Sasa unakutana mazoezi ya muda mwingi, unakosekana wachezaji wengi, lakini hiyo ni challenge yenye timu zote zinapata wakati wa international break, lakini wenye walikuwa wafanya mazoezi vizuri na tunatia nguvu sana kuhakikisha wachezaji wanaona umuhimu wa mechi ya kesho na pointi tatu. Juu ni mechi pia yenyewe inakuja siku kadhaa mbele ya mchezo wa Champions League. Sasa inabidi tusipoteze focus wala tusiendi kuwaza vitu vyenye hatujafika eko, na kuna vyenye viko mbele yetu na vinatakiwa tukue fully focused na tukue committed. Sasa kwa hiyo kesho tunaamini kama tumejijenga vizuri kiakili, physically, technically, tactically kwa kukabiliana na mechi na timu yenyewe iko kwenye wakati mzuri, na ni timu yenyewe imekuwa inatupatia challenge nzuri katika ligi, hata kwenye mechi za mwaka jana. Ni timu yenye inasumbua, block nzuri defensively, transition nzuri, lakini yoyote tumejiandaa kukabiliana nayo kesho. Asante sana.
Karibuni.
Kitu kikubwa ni ku prepare timu ya kwetu. Ni kweli kama wataingia kwenye mechi ya kesho wako confident juu ya matokeo yenye wamepata kwenye hizi mechi za nyuma, lakini naamini kama challenge yenye wamepata kwenye hizo mechi za mbili sio njo yenye watapata kesho. Kesho watapata kubwa zaidi, na tunaamini kama tumejipanga vizuri na tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri uwanjani juu tutafute hizo pointi tatu.
Swali la pili, labda mwalimu, kwa mchezo wa kesho kuna wachezaji wote ambao watakosekana?
Wachezaji wenye watakosekana, Moloko Jesus ameumia katika mechi imeisha ya Zalan, hajarudi, hajafanya mazoezi na wachezaji wenzake. Huyo ni mtu wa kwanza mwenye tunaamini kama kesho hatashiriki. Khalid Aucho amefanya mazoezi katika siku mbili, leo itakuwa siku ya tatu. Tungali tuna assess progress ya kwake, tuone kama kesho atashiriki. Gael ameumia juzi, na yeye pia tuta assess leo, tuone kama ni mchezaji mwenye atatumika. Na Morrison amefanya mazoezi wiki yote kutoka katika injury, na yeye pia yeye anaweza katumika, lakini ni mtu mwenye hatujaamini kama ameshakuwa kwenye fully fitness, lakini wengine wote wako tayari kutumika, ukiacha wachezaji wenye wako kwa majeruhi ya muda mrefu kama Crispin Ngushi na Yakuba mwenye hajaorodheshwa kwenye wachezaji wa kutumika kwenye mpaka kipindi cha mpaka Disemba.
Swali.
Amefanya mazoezi vizuri, mechi za kirafiki zenye tumecheza ametumika vizuri na ni mchezaji mwenye tumeona kama hata alikuwa anafahamu muda mrefu hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama kesho anaweza katusaidia kwenye mechi ya Ruvu Shooting. Pia ni sisi wote tu pointi tatu za kesho njo zinafanya mtu asogee pale penye anataka, ni kusema kuwania ubingwa. Sasa najua kama kila mtu anawaza mechi ya Jumamosi, lakini tujue umuhimu mkubwa wa mechi ya kesho. Tuje tusapoti vijana, tusapoti timu yetu na Tafute hizo pointi tatu kwa nguvu, na hiyo nguvu inapita kwenye mashabiki wa kwetu wenyewe wamekuwa sapoti kubwa sana kwetu kwa kila mechi.
Mwalimu, umezungumzia mchezo wa Jumamosi kwamba
Focus sana kwenye mechi ya kesho. Hizi mechi kama ya kesho ni mechi wanaita kwenye Kifaransa naweza sema kama ni mechi ya piege, kwenye Kiswahili naweza sema kama ni mechi ya mtego. Watu unaingia uwanjani unajua kama mimi naenda tu kucheza, lakini mechi kubwa iko Jumamosi, hapo ni mistake kubwa sana. Sasa hiyo tunasisitizia sana wachezaji kila siku mazoezini, ndio maana tunawaonesha kama umuhimu wenye tunapatia mechi ya kesho ni muhimu mkubwa sana.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Kama wachezaji, karibu.
Sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko tayari, tumejiandaa vizuri kwa sababu tayari kuna mipango ambayo walimu wametupa. Kwa hiyo ni bado sisi tu wachezaji kwenda kuyatimiza katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini katika mchezo wa kesho tutafanya vizuri, lakini kikubwa ni waombe wana Yanga wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho, waje kutupa support. Tunaamini tutafanya vizuri na watapata furaha katika mchezo wa kesho.
Swali kwa Dickson. Yes, karibu.
Walimu kwanza, sisi kama wachezaji lazima tukubali kujitoa ili kuweza kupata matokeo. Tunaamini maelekezo ya walimu hayawezi kutosha, lakini sisi kama wachezaji lazima tuamue kufanya kazi vizuri na kwa jitihada zetu wachezaji, kwa sababu tumeuangalia mchezo huu ni kama mchezo wa maandalizi pia katika mchezo wetu unaofuatia. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ambao utatupa confidence kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kila mchezo ni mkubwa kwa sababu tuna malengo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini katika ligi nyumbani lazima tupate pointi 3 katika mchezo wa kesho ili kuweza kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi. Lakini kikubwa pia baada ya mchezo wa kesho tutaangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo muhimu kwanza ni katika mchezo wa kesho kufanya vizuri na tutaangalia mipango mingine katika mchezo unaofuatia. Kubwa nachoamini ni sisi kufanya vizuri tu katika mchezo wa kesho. Tunaamini vipo vingi vipya, lakini kwamba sisi kila mchezaji amekaa na anaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo muhimu ni sisi kufanya vizuri. Tunaamini cha zaidi ni kuwapa furaha wana Yanga.
Okay. Asante sana Dickson pamoja na mwalimu, nawatakia maandalizi mema ya mchezo hapo kesho.
Focus sana kwenye mechi ya kesho. Hizi mechi kama ya kesho ni mechi wanaita kwenye Kifaransa naweza sema kama ni mechi ya piege, kwenye Kiswahili naweza sema kama ni mechi ya mtego. Watu unaingia uwanjani unajua kama mimi naenda tu kucheza, lakini mechi kubwa iko Jumamosi, hapo ni mistake kubwa sana. Sasa hiyo tunasisitizia sana wachezaji kila siku mazoezini, ndio maana tunawaonesha kama umuhimu wenye tunapatia mechi ya kesho ni muhimu mkubwa sana.
Asante sana mwalimu.
Asante. Focus sana kwenye mechi ya kesho. Hizi mechi kama ya kesho ni mechi wanaita kwenye Kifaransa naweza sema kama ni mechi ya piege, kwenye Kiswahili naweza sema kama ni mechi ya mtego. Watu unaingia uwanjani unajua kama mimi naenda tu kucheza, lakini mechi kubwa iko Jumamosi, hapo ni mistake kubwa sana. Sasa hiyo tunasisitizia sana wachezaji kila siku mazoezini, ndio maana tunawaonesha kama umuhimu wenye tunapatia mechi ya kesho ni muhimu mkubwa sana.
Asante sana mwalimu.
Asante.